Angalia mwenzako mwambie TRICKY sana. Mliona watu wakipewa watu, tulisikia watu wanaenda Rio Olympics huko. Nayo tukaanza kujiuliza hii Rio iko wapi? Rio. Kaanza kutafuta Rio tao. Tafuta Rio. Kario tulipata ni kadogo, Karioko. Tukaanza tukaachana na hiyo Karioko, tukaamua tutaenda Olympics zenyewe. Juu tulisikia watu wakienda huko Olympics, wakishinda huko mtu anapewa gold. Nani sasa sisi tukasema sisi ni nani? Kwani nani anaweza shindwa kwenda kushinda mahali? Si hata nyinyi mmeshinda hapa tangu saa 12. Kwanza hiyo gold tuliipagia. Tulianza kuipagia budget before hata tuiende. Tukasema tukipea hiyo gold, nusu ya hiyo gold tutaletea watu, tutakuje huku tukuje kuuzia watu kama Vera Sidika na ama Huda. Juu tunasikiaga wao ni magoldiga. Sasa tukaanza kujipanga hapo hivyo vitu, majacket za kwenda kushinda huko, mavinyasa vitu tukabeba, tukaenda hapo railways kwa tutafute mat yenye inaweza tufikisha Olympics. Kufika hapo makaga nao ni kama internet, wanajua kila kitu. Wanatuambia ingieni hapa tutaonyesha venye mtafika Olympics. Kwenda tukaenda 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 tukafikishwa hapo. Sasa akatuambia tushuke, mimi nikashuka nikigoja nione Olympics. Kushuka hivi Olympics Primary School Kibera. Mimi nashangaa huyu dere ni wa wapi? Sasa shida hapo hata hakukuwa na dalili zozote za mchezo. Tukaanza kujiuliza tutafikaje tao? Hapo ndio ile msemo ya tit for tat is a fair game ilisaidia. Juu hatukuwa na hiyo fair, ilibidi tutumie hiyo tit for tat. Hizo bio tulikuwa tunataka ndizo tulirudi nazo tao. Kufika tao kierere ilikuwa imeisha. Kabidi twende tuone hizo Olympics pale kwa ATV, Afya Center TV yetu. Katulia hivi tukaanza kuosha hivi kuona. Kidogo kidogo tunaona watu hawajavaa nguo ndio wanatokea. Shangaa. Mbona wamevaa hivi ni kama wanaenda bafu? Sasa kidogo kidogo hivi sasa tukatulia tugoje wavae nguo ndio waanze kukimbizana mbio. Tukigoja wavae nguo kidogo hivi mlipuko ikalia pa wakatoka teke. Sisi tukidhani ni makajo pia sisi tukatoka teke. Unajua makajo wa Nairobi ni wabaya, wanaweza shtua hata watu wako kwa TV ndani. Teke teke tukapotelea huko tao. Sasa nikaanza kazi nyingine ya kutafuta akina Piento. Nilienda kuwapata wamekaa mahali hivi hapo Globe hapo katikati. Wanawatch ile TV mpya ya Uncle Professor Amos yenye zimewekwa huko tao. Sijui kama mmeziona. Na wauliza, mnafanya nini hapa? Tunangoja iongezwe volume. Uncle Professor Amos aseme in my book. Leo ndio nimekuja nikauliza Uncle Amo. Akaniambia ati hiyo si TV, ati inaitwa billboard. Nikamwambia acha ujinga, ulipe hiyo bill, hiyo kitu iongee. Ukia mwenzako mwambie TRICKY sana. Ndio tukaasha ujinga, tukarudi ATV, tukajua makaji wamekurudi. Bado watu wako uchi, wanakimbia, wanakimbia. Lakini hiyo kukua hivyo niliona inasaidia watu wa huko Afrika wale weusi. Juu mzungu alikuwa anakimbia hivi, anadhani ni yeye anaongoza. Kumbe mbele yake kuna black supremacist tatu. Anamaliza bio hivi, anaambiwa ako namba 13. Akitetateta, anaona medal zimewekelewa hivi, hata haoni wenye wamewekelewa. Hawaonekani, ni weusi.
Sasa tukaona mbio zingine hapo na michezo zingine zilikuwa hata hazieleweki. Siku hapo hivyo kidogo kidogo tukasikia mtu wanaitana 10,000 meters. Tunashangaa hawa watu ni wenda wazimu, wanaharibu aje pesa nyingi hivyo? 10,000 meters. Mita 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 hadi 10,000 meters. Anku, unajua mita ni nini? Milioni 1. Wanasia, sisi kwanza tuliacha kuona hiyo mchezo, kwanza kupiga hesabu za hizo pesa. 10,000 meters. Hizo ni pesa tukazipata hivi. Tunaweza kwanza, sisi ni wazuri, tunaweza toa kwanza 100% ya hizo pesa, tuzitoe kama sadaka. Alafu hiyo 900% imebaki tununue kampuni. Ikue yetu. Kuendelea hivi kidogo. Sasa mi watu wengine wache maswali. Mtu akauliza ati oh, Waafrika wote watu walikuwa wa Kenya. Ati mbona hakukuwa na Mtanzania? Mimi nikamwangalia hivi nikamuuliza, wewe, Watanzania wanaenda kupigania aje gold huko na wako na diamond kwao? Asanteni sana, nawapenda sana.